One time. One time. One time. Harambee. Tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa. We are tired now. One time ya siende. Tunasema leo. One time.
Haya.
Moja.
Haya. Ilasit hoi. Ilasit hoi. Endaso babogi. Endaso babogi. Ilasit hoi. Ilasit hoi. Hapa ndio Ilasit. Kajiado South. Loitoktok. Riggy G mwenyewe amefika hapa. Na mimi asanteni. Asanteni kwa makaribisho. Tumefurahi sana vile mmenikaribisha mimi na wale viongozi ambaye nimetembea na hawa. Tulifika hapa siku ya Ijumaa katika ziara ya siku 3 ya kusikiza ground, ndio tujue vile ground inasema. Tumekuwa hapa kanisani ya PCA na mhubiri ametuombea na ametuambia tusiogope na tusirudi nyuma. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa, mnajua chama chetu. Chama chetu ni gani? Chama chetu ni gani? Kazi ya DCP ni kusikiza nini? Kwa hivyo kila mtu afanye kazi yake. Kila mtu yake. Wale ya Riggy G afanye kazi yake, asikize ground. Si ndio? Tusikize ground. Si ni mzuri nisikize ground? Ndio nijue tukiendelea kama tuko pamoja. Wacha niulize, ngoja hiyo vuvuzela kidogo na filimbi tafadhali. Watu ya Ilasit, watu ya Kajiado South, hapa Ilasit munasemaje? Ati munasemaje? Ilasit munasemaje? Ilasit munasemaje? Hapa ni one term kabisa, kweli, haki. Hapa ni one term. Wacha nione sauti ya one term. Haya, harambee, harambee, harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Bas, iko sawa sawa. Wewe vuvuzela, ngoja kidogo. Mimi nauliza watu ya Ilasit, nani aliua vijana wetu wa Gen Z? Nani aliua vijana wetu wa Gen Z? Nani alilinda mama tulipewa na Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu mambo ya biashara? Nani ameleta wizi Kenya? Nani amepora mali ya umma? Nani amenyima watu ya Kajiado South maendeleo? Nani amekataa kujenga barabara ya kutoka Ilasit kwenda Taveta? Ende. Kasongo aende asiende?
Wangapi wanasema Kasongo aende aende? Mimi watu wangu nimetembea sana. Goja vuvuzela. Goja vuvuzela kidogo tuelewane na watu ya Ilasit. Mimi nimetembea Kenya. Nimeenda Kakamega wanasema ni one term. Nimeenda na hapa Kajiado South mnasemaje? Hapa Kajiado South mnasemaje? Nasema watu wangu wa Ilasit, nilikuwa hapa nikaleta Kasongo. Nikauliza nyinyi kwa heshima tumpatie nafasi. Alitunyang'anya, alitudanganya na Biblia. Kwa sababu sisi ni Wakristo tukamwamini. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Sisi bila kujua tukalete fisi pamoja na kondoo zetu. Hiyo fisi ikaanza kuchukua kondoo. Ikaanza na ile kondoo kubwa inaitwa Riggy G, ikakula. Si ndio? Imeendelea kukula makondoo yote. Sasa tunasema lazima tufukuze fisi kwa boma. Si ndio? Fisi afukuzwe asifukuzwe? Fisi atolewe kwa boma asitolewe? Mimi huyu Kasongo alinidanganya. Sikuwa namjua. Mimi nilikuwa nafikiria ni mtu mzuri. Nilikuwa nafikiria ni Mkristo. Atutudanganya, atatuweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa naye akakuja akatoa. Akasema atasaidia vijana ya bodaboda. Kuna kijana ya bodaboda amesaidika? Akasema atasaidia mama mboga. Kuna mtu amesaidika? Ni muongo si muongo? Hapa Ilasit tukatengeneza barabara kutoka Ilasit kwenda Taveta. Yeye akajenga Taveta kwa shamba lake, akawasha pande ya Ilasit, ndio watu waendelee kuumia. Huyu Kasongo ni mtu ya kujipenda. Shamba yake ameweka rami. Hapa watu wetu wa Maa wanaumia. Tunakuambia Kasongo, kabla huja kuja hapa kusema unataka kura ya Wamasai na watu ya Ilasit, kwanza umalize barabara ifike hapa Ilasit kabla hujaongea na sisi. Si ndio? Mimi nimetembea jana huko ndani karibu kilomita 20. Nimeaibika. Hakuna kikingi hata moja ya stima. Mambo ya damu nilikuwa nimeweka pesa hapa ya kusaidia wakulima milioni 175. Alipofukuza mimi kwa ofisi amesimamisha hiyo. Mimi nakuuliza William Ruto, hata kama uko na shida na Riggy G, wacha hii damu ya watu ya Loitoktok imalizike, isaidie wakulima wafanye mambo yao. Si ndio? Si ndio? Harambee! Ilasit hoi! Mimi naomba watu wangu, tulipata shida kwa sababu ya kwenda harusi na gari ya Kasongo. Tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Tukahangaika tukapata matatizo. Wazee wameniketisha chini. Mabishop wameniketisha chini. Wameniambia Riggy G amuka. Tengeneza gari letu. Tengeneza chama yetu. Tengeneza mambo yetu. Uunde chama yetu ya kutafuta serikali na ya kukinga mambo yetu huko mbele. Ndio tuko na chama yetu ya DC. Wacha nione wafuasi wa DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Harambee! Jana, ngoja kidogo bora bora. Watu ya Vuvuzela ngoja kidogo. Jana Kasongo amewachilia ile watu yake kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Ati Rais Uhuru Kenyatta amefanya makosa, ati kusema Kenya haiendelei vizuri, tukuwe na mabadiliko. Sisi nataka tukuambie Kasongo, wacha kutuma vijana kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Kama wewe ni mwanaume kamili, tukana Rais Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe, alafu tutaona wewe.
Mimi natangaza, hakuna mtu atakubaliwa kukosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi ambayo imesimama. Alikuachia nchi ambaye NHIF ilikuwa inafanya kazi. Umeharibu, umeleta mnyama anaitwa SHA ambaye haifanyi kazi. Uhuru Kenyatta aliwacha nchi watoto wa university wanasoma. Tunaongea leo watoto wa university wako nyumbani. Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na usalama. Wewe umetengeneza goons ndio wanatawala katika Jamhuri ya Kenya. Tunakwambia Kasongo na watu yako, heshimu Rais Uhuru Kenyatta. Heshimu Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hapana warika yako. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye alifanya kazi inaonekana. Rais Uhuru Kenyatta aheshimiwe asiheshimiwe? Rais Uhuru Kenyatta aheshimiwe asiheshimiwe? Na mimi nimemuomba Rais Uhuru Kenyatta, my brother Uhuru Kenyatta, hapana uziwa uoga, hapana nunua uoga. Uko na haki ya kikatiba kuongea mambo ya Kenya. Uko na haki ya kikatiba kuungana na Riggy G, tutafute serikali pamoja. Rais Uhuru Kenyatta, uko na haki ya kusema vile Kenya inatakiwa kukaa. Rais Uhuru Kenyatta, uko na haki ya kunipigia kura na kupigia ile mtu ambaye unataka. Usitishwe na mtu yeyote. Mimi Riggy G na jeshi yangu tunatosha kulinda Rais Uhuru Kenyatta asitishwe, asibabaishwe. Harambee! Harambee! Mimi naaibika, kuna mtu anaitwa Wetangula ameharibu bunge la kitaifa, anataka ati kusomea Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Wetangula umefanya bunge kuwa organ ya UDA. Wewe mwenyewe tabia yako ni kama youth winger wa UDA. Bunge la kitaifa ndio inapitisha maneno ya kuumiza Wakenya. Bunge ya kitaifa imekuwa bunge ambayo haipewi heshima na mtu yeyote. Kabla uongeleshe Rais Uhuru Kenyatta, kwenda tengeneza mambo ya bunge la kitaifa. Na mimi nataka nikimalizia niulize watu ya Ilasit, naomba tufanye mabadiliko hapa ya kisiasa, si ndio? Mimi naomba tutafute gavana ambaye anaelewa shida za watu ya Ilasit, si ndio? Na mimi nasema na mimi sina ubaya na mtu yeyote. Shida yetu ni Kasongo ambaye ametufinya, ambaye ametesa Wakenya, ambaye ameua watoto, ambaye amesema vijana wapigwe risasi mguu. Mtu yeyote ambaye anatembea na Kasongo tuko na shida na yeye, kwa sababu tunasema ukitaka kuua nyoka unaua pamoja na maya. Ukitaka kuua nyoka unaua pamoja na maya, kwa sababu ukiua nyoka peke yake uache mayai, itakuja kuzaa tu nyoka kidogo. Hiyo tu nyoka tutakuja kuwa kubwa, tutakuja kuuma wewe na kuua wewe. Kwa hivyo sisi nasema wale ambaye wanatembea na Kasongo na UDA hatutaki mambo yao, si ndio? Tumekubaliana. Mimi nimekuja kuomba nyinyi kwa heshima. Nimetembea Kajiado North, wanapendekeza Senator Seki akuwe governor wa Kajiado County. Mimi nimetembea Kajiado West, kule Kiserian, kule Magadi, watu wote pale, jamii ya Wakikuyu, Wakisii, Wamasai wamesema Seki anatosha kuwa governor wa Kajiado County. Mimi nimetembea Kajiado Central, wote wameniambia Seki anatosha. Nimekuwa pale Kitengela, Kajiado East, wanasema Seki anatosha. Mimi nimekuja kuuliza watu ya Kajiado South, huyu Senator Seki anatosha atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Wangapi wanasema Senator Seki apewe apewe? Mimi nataka nimwambie huyu alikuwa mjumbe hapa Katoni, rafiki yangu, na mimi sina shida na yeye, lakini niko na shida kwa sababu ni mtu ya Kasongo. Kasongo ndio anatufinya na yeye ndio karani yake.
Yedi anabebea yeye pesa. Ile pesa ya kuhonga wa Kenya Katoo ndio anaweka. Sasa hatuwezi sema tuko na shida na Kasongo na tuko sawa na Katoo, kwa sababu Kasongo na Katoo ni kitu kimo. Kasongo na Katoo ni kitu kimo. Tuue nyoka pamoja na nini? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Lakini wewe Katoo, Mungu akigusa wewe roho, uachana na Kasongo, ukuja unione tuongee, si ndio? Lakini ukiwa na Kasongo, watu ya Kajiado hawezi kubali mambo yako, kwa sababu Kajiado South Kasongo, ama iko stima, iko maji, iko barabara, uko na sababu yote ya kufuata Kasongo. Kwa hivyo mimi niseme, na sina na ubaya na mtu yeyote, lazima tukifukuza Kasongo tufukuze na watu yake. Na mimi nimemwambia vile Kajiado ingine yote inasema, yote imekubali ni Bwana Seki. Na mimi naomba wale wote wananipenda, wale wote wanafuata Riggy G, wafuasi wa Riggy G wako hapa? Iko wafuasi ya Riggy G? Wacha nione wafuasi ya Riggy G. Wacha nione wafuasi wa Riggy G. Mimi naomba kwa heshima, naomba kwa heshima wafuasi wangu wote wakubali wakuwe wafuasi wa Seki, akuwe gavana wetu wa Kajiado. Harambee! Tena niseme kwa sababu ni mzuri, nimwambie, mlinichagua mimi kama deputy president, kweli ama uongo? Mlikubaliana na Kasongo wanitoe? Mlifurahi nikitolewa? Mlikasirika? Mliumia roho? Huyu Seki aliitwa na Kasongo akapewa milioni 30 afukuze Riggy G. Akamwambia Kasongo, pelekea mama yako, sitaki pesa yako. Huyu Seki ni mwanaume si mwanaume? Kwa kusimama na Riggy G, kwa kukataa pesa ya Kasongo, kusaliti wale watu walichagua Riggy G, kukiwemo watu ya Kajiado South. Naomba huyu Seki apewe nafasi ya kuwa gavana wetu. Mimi nikiwa hapa niseme, kijana mbunge wa hapa anaitwa Parashina, kijana mdogo. Huyu kijana Ilasit oye, ngoja kidogo fuvuzela. Huyu kijana anaitwa Parashina, anaitwa na Kasongo, akaambiwa nitakupatia milioni 10 ufukuze Riggy G. Akamwambia siwezi chukua pesa yako, siwezi kuchukua pesa yako kuumiza kiongozi ambaye hana makosa. Akatishwa, akaambiwa atafungwa. Akamwambia ukitaka kunifunga unifunge, lakini mimi ni Mkristo na mimi napenda haki, siwezi fukuza Riggy G kwa sababu sijui makosa yake. Huyu kijana anaitwa Parashina. Naomba kwa heshima, siku ikifika mkumbuke yeye ni kijana mzuri. Mtamkumbuka Parashina? Mimi nikiwa hapa, nimefika hapa siku ya Ijumaa. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimesikia kwa mama na vijana ya kwamba Parashina anapeana basari kwa usawa na kwa kila mtu bila ubaguzi. Mimi nimepata habari huyu kijana hana maringo, anakuwa na heshima kwa wazee, anaheshimu wa mama, anaheshimu vijana. Huyu kijana wangu ni mtoto wangu Parashina. Naomba watu wangu wa Ilasit mkumbuke huyu kijana apewe nafasi aendelee kuwa mbunge katika Narok, Kajiado South.
Mimi nimemwambia pahali atapotea, akitishwa na Kasongo aende UDA, mambo yake imekwisha. Nimemwambia Parashina kuja nyumbani. Chama ya Kajiado South ni ya DCP. Wangapi wanasema Parashina akuja DCP kwa chama ya nyumbani? Harambee! Harambee! Tumekubaliana. Watu ya Maa muko hapa, Wakikuyu muko hapa. Mimi naomba mkupendane. Naomba uhusiano kati ya Maa na Wakikuyu. Mimi nimekuja kuunganisha milima yote mbili, Mlima Kirinyaga na Mlima Kilimanjaro ikuwe kitu kimoja. Na kwa hivyo mimi nimefurahi watu ya Loitoktok wameniambia tuunganishe Mlima Kenya na Mlima Kilimanjaro tuongeze sauti moja. Mimi naomba vijana ya Wamasai, wasichana wa Kikuyu, muoane, muzae watoto, tuendelee mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Mimi nataka pia kuomba wamama na wa vijana wale mgali muko na nguvu, naomba mniongeze watoto. Nataka mniongeze watoto. Watoto ni baraka. Mimi naomba kila boma hapa Loitoktok, hapa Ilasit, watoto wakuwe 6 kwenda mbele, ndio sisi tuweze kukaa sawa sawa. Naona mrembo mmoja pale ameshtuka. Wewe mrembo hapana shtuka, kwa sababu next year nikiwa rais wa Kenya nitaregesha masomo ya bure, watoto wasome bila malipo, si ndio? Nimeona mrembo ingine pale ameshtuka. Wewe mrembo hapana shtuka. Riggy G akiwa rais atarudisha akina Linda Mama, ukienda kujifungua uende bila malipo. Kwa hivyo Riggy G apewe watoto. Riggy G apewe watoto asipewe? Na sana sana Riggy G anaomba watoto wale wamezaliwa na Wakikuyu na Wamasai pamoja. Mimi nataka watoto wamezaliwa na baba Masai na msichana Mkikuyu. Mimi naomba watoto katikati ya Wamasai na Wakikuyu, ndio tuunganishe jamii zetu, tushikane kama simiti. Mimi naomba tushikane kama simiti, Wamasai na Wakikuyu tukue kitu kimoja. Harambee! Riggy G apewe watoto asipewe? Riggy G apewe watoto asipewe? Wangapi wanasema Riggy G apewe watoto, apewe watoto? Bas, mimi sasa niko na viongozi na niko na mkutano ingine kubwa kule Kimana. Eh? Nani? Nani? Ati mnasema? Oh, ile mtu. Haya. Sasa huyu Kasongo mimi ndio kiboko yake. Nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nilikuwa na yeye pale Olokalao, mliniona? Nikamketisha hapo, nikamsomea dakika 30, akakunywa maji chupa 16. Kasongo akahangaika. Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Nikamsomea. Alafu kijana yangu ile ya Maumau anaitwa John Methu akamwangalia Kasongo, akamwambia Kasongo, mimi naitwa John Methu, mimi nakuheshimu Kasongo, lakini watu ya Ilasit, watu ya Kajiado South, mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini najua mnaheshimu Kasongo, lakini unajua alikuwa anajaribu pale, nimefukuza yeye mlimani, kuniletea mtu mwingine anaitwa Soprano, ile mtu ya Yesa. Mnajua mtu ya Yesa akiambiwa kila kitu na Kasongo anasema ati anaambiwa wewe Soprano, wewe Soprano, Kuja hapa. Hii vijana ya Gen Z wamenisumbua, wananichora, wananiweka kwa jeneza. Siwezi kubali. Teka hao nyara, piga hao risasi, ua hawa. Hiyo mtu ni bure, si bure? Ni ovyo, si ovyo? Ni bonoko, si bonoko? Na unajua Kasongo hana bahati, ati anategemea Soprano ati amsaidie. Akifika mkutano anaingia pale akipewa nafasi, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure? Aende asiende? Aende asiende? Ya mwisho tumetangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na takataka na kasia ya siasa. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Nyeusi, Katoo, Soprano na Kasongo na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Bas, mimi nataka tumukaribishe seneta wetu, gavana mtarajiwa wa Kajiado County, Mheshimiwa Senator Ole Seki.
Yaani hamjui jokes. Hamtaki jokes. Watu wa Ilasit. Haya, tuache hiyo mafirimbi kidogo. Watu wa Ilasit, hamtaki mchezo? Hamjuagi mchezo? Hey, hey. Mimi ninaambiwa Kasongo anatuangalia pale Nairobi. Na Katoo pia ako kwa ile ka TV yake inaitwa Kajiado TV. Hebu tumuonyeshe tuko Ilasit na tunasema one term. Haya, ngoja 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 ngoja. Tunamwambia pale kwa ile TV, angalisha mkono yako na mguu na kila kitu pale, mwambie tuko one term. Harambee! Harambee! Tuko one term na hatuna sorry, ama namna gani? Your Excellency. Haya, ngoja kidogo basi, ametosha, ametosha. Haya, ametosha. Sasa niangalie, hebu mniangalie sasa. Mimi sijaona watu kiasi hii hapa Kajiado. Kumbe mmeamua ni mambo ya one term. He, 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 he. Haya, watu wa Kajiado wanasema one term. Your Excellency Rigathi Gachagua, karibu Kajiado, karibu Kajiado Ilasit, Kajiado South. Leo tuko hapa kusikiza ground, na sisi tumeamua kama watu wa Kajiado, tumesema tuko one term. Tuko one term kwa sababu, ngoja kidogo, tuko one term kwa sababu Kajiado iko ndani ya Kenya na hatuwezi danganywa. Wakati mmoja president alikuja pale Rombo, pande ya Taveta, akasema anafungua, anakuja ku launch barabara ya Ilasit Rombo. Saa hii anajaribu jaribu, lakini amekataa kumaliza. Tunasukuma kumwambia lazima hiyo barabara iishe kwa wakati unaofaa. President alikuja na serikali yake wakafungua damu hapa Mountain, wakatudanganya kwamba wanatengeneza damu ya kufanya irrigation na watu wetu hapa.
Hiyo dam imestall na imesimama sasa hivi. Hapa hivi alitudanganya kuna processing zone ya nyanya. Tukapewa nafasi, tukawasemezea, tukasema na wao, akasema katika kipindi ya miezi 6 hiyo processing zone ya nyanya itaisha. Imeisha. Imeisha watu wa Kajiado, watu wa Ilasit, hiyo imeisha. Pale Ngong iko barabara ya 65 kilometers ya tarmac. Ametupromise akasema ya kwamba itaisha within 6 months. Hiyo itaisha pia. Pale Kitengela, wakati tulipokuwa kwa siasa, alisema ya kwamba ataweka maji na sewer system. Hakuna maji hapo na hakuna sewer system hapo Kitengela. Hapa Kajiado Central akasema ya kwamba atajenga soko ya kimataifa ya ng'ombe hapo Ilbisil Town. Mpaka sasa hivi hakuna. Pale Kajiado West akasema ya kwamba atajenga barabara kutoka Ndulele iende Magadi ikuje Kiserian. Mpaka sasa hivi hakuna. Sisi tunataka kumwambia rais na serikali yako, mambo ya uongo Kajiado ndio imekufanya tuachane na wewe. Tutafute njia mbadala ili tuseme ya kwamba tuko one term na wewe. Your Excellency Rigathi Gachagua, usiwe na wasiwasi. Watu wakikusumbua, watu wakikupigia kelele namna hiyo, usijali, maana uko na Wakenya na uko na sisi na Mungu ndio zaidi. Ama namna gani watu wa Kajiado? Kwa hivyo hatuna kitu ya kuogopa. Sisi tuko Kenya na tutasimama na Rigathi Gachagua, tutaendelea kusimama na yeye mpaka Yesu arudi. Ama namna gani? Ama namna gani? Si hiyo ni one term? Si hiyo ni one term? Basi hapo 2027 tunamalizana na yeye. Mambo ya mwisho ndio huyu Mheshimiwa Seki. Mimi ninajua kwamba nimesimama na watu wa Kajiado. Wanapokuwa na shida, ninasimama na wao. Ninaongea kwa niaba yenu pale bunge, hapa nje nimesimama na watu wa Kajiado bila kuogopa, bila kushutumiwa na mtu yoyote. Na hapo basi tukasema hapo 2027 Seki atasimama na nitasimama 2027 na chama cha DCP. Ama namna gani? Si ni kweli? Naomba kura yenu ya governor. Naomba kura yenu ya governor 2027. Mtanipatia? Mtanipa? Haya, tuweke mkono juu ya Seki, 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 ya Seki. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Tuko na viongozi wengi hapa ambaye mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua, president wetu wa 2027, ambaye tutasimama na yeye. Si ni kweli? Ngoja kidogo, watu wa Mwarabu, watu wa Kitaika, mheshimiwa, hebu nisikie kutoka kwake ya kwamba si tumekubali ni Rigathi Gachagua mambo ya president ya 2027, si ni kweli? Bas, sasa ngoja nipange wenzangu hawa. Mwarabu na Kitaika tutawapatia nafasi. Haya, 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 haya. Okay. Tunataka kumpatia mheshimiwa kijana wetu barubaru, Mheshimiwa Ngokoyo, Onesmus Ngokoyo kutoka Kajiado North, kiongozi wetu hapa.
Ilasit oye! Ilasit oye! Ilasit! Ilasit! Mnasemaje? Ati mnasemaje? Mambo ni one term. Kasongo one term. Muuaji one term. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema William Ruto aende Sugoi, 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 Sugoi? Ai, hii watu ni wengi sana, wacha nisimame hapa juu. Ilasit oye! Ilasit oye! Ati mnasemaje? Mambo ni one term. Kasongo one term. Mwizi, Muuaji aende asiende? Ati walikuwa wanasema hatutafika Ilasit. Riggy G amefika hajafika? Amekanyanga hajakanyanga? Na mnasemaje? Sasa watu ya Ilasit, chama yenyu inaitwaje? Ati chama inaitwaje? Na kiongozi wenyu anaitwa nani? Nyinyi ni watu wa Rigathi Gachagua. Sasa mimi nimekuja kama mbunge wa Kajiado North ya kwanza kuwaeleza kama Kajiado County. Mnajua tulienda safari ya 2022 na hii mwaka inakuja ya 2027. Mko tayari tubadilishe nchi? Si Kasongo ametudanganya? Anaenda ako na madharau ya hali ya juu. President William Ruto anaenda anaanzia barabara pande ya Taveta, Kajiado mpaka saa hii kuna lami imeguzwa kuanzia hapa kwenda Ndarara, Rombo mpaka Njukini. Lakini pande ile ingine si ameanzisha? Ako na madharau ama ana madharau? Si pande hii ndio iko na ukulima? Kwa nini Kasongo haezi kuanzisha barabara pande hii mpaka aende mahali shamba yake iko? Si ni muongo? President William Ruto, you are a very irresponsible president. How do you start a road in Kajiado? You go to Taita Taveta where your land is and do not start at Ilasit, Ndarara, Rombo, Tunjukini where the real farmers are. Sio ni madharau ya hali ya juu? Wangapi wanasema aende? Aende. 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 Alafu tukimwambia hajatengeneza barabara nasema sisi ni mafala. Katikati yetu na yeye nani fala? Kasongo ni fala si fala? Kasongo ni fala si fala? Aende asiende? Aende asiende? Ataenda ama aendi? Ni mwizi sio mwizi? Nikimalizia, watu ya Ilasit, si nyinyi mnajua kujibu maswali? Mkienda kwa debe mkute ni William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtachagua nani kuwa rais? Ati mtachagua nani? Na mkienda mkute ni Riggy G na Kasongo, mtachagua nani? Ati mtachagua nani? Na kwa bahati mbaya muende kwa debe mkute ni kondoo na William Ruto, mtachagua nani? Hapana, mjashika swali. Mkienda mkute ni kondoo na William Ruto, mtachagua nani? Wangapi wanasema kondoo, kondoo, kondoo? Kasongo ende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Asanteni sana. Oh, ngoja kidogo. Watu wa Rombo, si hapa ni Rombo Ward? Hapa ni Rombo Ward. MCA anawapeleka aje? MCA anawapeleka aje? MCA anawapeleka aje? Anaitwa nani huyo MCA? Ati anaitwa nani? Anaitwa nani huyo? Anafanya kazi? Ati ananiambia William Ruto ndiye ako juu sana hapa, huyo MCA wenyu. Huyo MCA aende. Wangapi wanasema MCA aende, aende, aende? Mtaleta MCA wa chama ya DCP. Wangapi wanasema MCA wa Rombo aende? Aende asiende? Mtachagua MCA mpya wa chama yetu. Wangapi wanasema Seki akuwe gavana wa Kajiado? Asanteni sana watu wa Ilasit.
Na mambo ya Mbarashina mbona umesahau? Piga piga mambo ya Mbarashina haraka haraka.
Sasa si mnajua Parashina tunafanya kazi na yeye? Kwanza anawapelekaje? No, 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 msinidanganye, anawapelekaje? Parashina ako sawa? Ako sawa? Parashina achaguliwe 2 term. Aende tano tena. Si Parashina ni mwanaume? Sasa kama mbunge wa Kajiado North na waomba, Parashina ni mtu ya maana na atakuja ndani ya chama ya DCP. Tuseme Parashina tano te? Wangapi wanasema pash, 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 pash?
Naona watu kweli wa Ilasit wako sawa. Wacha tupatie viongozi wetu wa kitaifa waweze kutusemea kidogo. Tutawapatia viongozi wetu wa hapa Kajiado baadaye, lakini tumpatie Mheshimiwa Malala. Mheshimiwa Malala, Kilio Malala. Yes.
Kajiado South. Asante. Mimi nimekuwa hapa siku tatu, na vile nilikuwa hapa Nimelala vizuri. Iko kijana wenyu hapa amenitengenezea mahali nikalala vizuri. Akanitengenezea ile chakula ya kukula vizuri. Wakati wazee wameenda kulala, akahakikisha amefanya nimelala vizuri sana. Niwaambie ni nani? Kuna kijana mwingine hapa anaitwa sijui Mwarabu. Amenipanga. Asante. Haya, haya, asante, asante. Asante. Sasa huyo kijana, asante sana. Thank you. Nyamaza vuvuzela, nyamaza. Huyo kijana mimi ningependa kumwambia kwa niaba ya watu wa Kakamega, nimesema asante kwa kunitunza kulala hapa vizuri. Jambo la pili, ningependa kuwakumbusha kwamba kuna jamaa jangili muongo ambaye alikuja hapa na akadanganya nyinyi na akadanganya Wakenya. Ningependa, sitaki kusema jina yake, nataka musikie ile ambaye alidanganya Wakenya. Hebu DJ tucheze tuone, sikie hiyo. Sikia. Sikia. Ruto ni muongo, sio muongo? Ruto ni muongo, sio muongo? Huyu Ruto alitudanganya kwamba atainua maisha ya Wakenya kutoka bottom kuenda up. Ameinua ama hajainua? William Ruto alidanganya Wakenya kwamba atashukisha ushuru. Ameshukisha ama amepandisha? William Ruto alidanganya Wakenya kwamba atashukisha bei ya mafuta. Amepandisha ama ameshukisha? Huyu jamaa, vuvuzela sikia, huyu jamaa amedanganya mpaka juzi wale Waswahili, ile komiti ya kutengeneza kamusi ya Kiswahili wameamua kwamba jina ingine ya uongo kutoka leo itaanza kuitwa Ruto. Sasa wewe mtu akikudanganya unaambia wewe mtu, wewe wacha kuni Ruto, sababu Ruto amekuwa muongo. Nataka nikisema William Ruto mnasema muongo. William Ruto, William Ruto. Jambo la pili, ningependa kuwakumbusha kwamba kura ambayo inakuja in 2027, musisahau William Ruto ndio aliua Gen Z wetu wakati ya maandamano. Tumeona kwamba the Kenya Human Rights Commission imesema kwamba Gen Z 364 walipigwa risasi, wakanyongwa, wakarushwa kwa mtoni. Munakumbuka wakati Gen Z walikuwa naandika kitu kwa WhatsApp ama Twitter ama wanachora cartoon ambayo iko na kichwa sharp, William Ruto alikuwa anatuma polisi wana abduct Gen Z, wanawanyonga, wanaweka kwa magunia, anatupa. Sasa mimi nimesikia kwamba William Ruto ameamua, kwa sababu kura inakuja next year, anaamua kudanganya hizo familia ati awaite State House awacompensate na shilingi milioni 3 3. Sisi kama chama cha DCP tumesema ile siku William Ruto ataita hao wazazi kule State House, sisi tutapeana namba ya William Ruto ya M-Pesa. Wakenya wote watumie William Ruto shilingi moja moja, ijae ifike milioni 3. Pia yeye atupatie mtoto wake tuue, tuone kama milioni 3 inatosha maisha ya mtoto wako. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? I want to tell William Ruto kwamba huwezi pima bei ya maisha na milioni 3. Wewe uko na watoto sijui 3 ama 4 ama 5. Tunataka Wakenya wakifikisha milioni 3, wewe utupatie Charlene Ruto.
Wakifikisha milioni 6 utupatie Charlene Ruto na George Ruto. Tukifikisha milioni 9 utupatie Charlene Ruto, George Ruto na June Ruto. Ipande tuisipande? Tupandishe. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Ningependa kuambia kwamba hii safari tumeanza si za kwamba kutoa William Ruto inataka mwanaume, inataka mtu ambaye anamuelewa, inataka mtu ambaye amefanya na yeye kazi, anajua dawa yake. Sababu dawa ya moto ni nini? Mimi nawaomba tafadhali, tukiangalia vizuri, na mimi vile mimi najua William Ruto, sababu mimi nimekuwa Secretary General wa chama ya UDA. Yule mtu ambaye anawezana kusukuma huyu William Ruto aende nyumbani is none other than Rigathi Gachagua.
Yes.
Ningependa kuwaomba tafadhali watu wa Kajiado South, ikifika next year mtapatia Riggy G kura, mtapatia Riggy G kura. Sasa huyu Riggy G, niwaibie siri, amevuruta William Ruto masikio, amemshika, amemvuruta. Huyu gavana wenyu ameshika William Ruto mikono, amevuruta kando kabisa. Huyu MCA, huyu MCA Mwarabu wenyu tutampatia, sikiza, sikia kidogo, sikia. Tutampatia kazi, tutampatia kazi. Sikiza kidogo, tutampatia kazi ya kushika William Ruto miguu avurute. Na mimi naye nimeshika William Ruto makende. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nikisema William unasema finya. William muuaji, muongo. Mubarikiwe.
Mheshimiwa wetu Jane Kihara kutoka Naivasha akuja aseme na watu wa Ilasit. Karibu ma'am.
Watu wa Ilasit hamjambo? Hamjambo? Nataka tusemezane. Ile mtu ako na kura ya Ruto hapa anionyeshe. Kuna mtu ako na kura ya Ruto? Si ametukasirisha sana sana. I want to tell Ruto, you are leading a very angry crowd, a very angry Kenyans, kwa sababu uliwadanganya. Umezorotesha uchumi, hakuna kazi, biashara na uongo. Wacha niongee mambo ya Masai wawili. Masai moja anaitwa Senator Seki, mwingine anaitwa Parashina. Siku ile tulikuwa tunapiga kura ya kutoa Rigathi, tukilia machozi, hao wawili walisimama na Rigathi. Hata kama tafadhali hao wawili muwaangalie, kwa sababu hao ndio wanajali mambo ya Kenya. Si ndio? Si ndio? Wamama mwegoko mutikiuge ibu ya Ruto. Nilisema alifanya vibaya kwa kuua Gen Z. Niliposema alifanya kama mtu wazimu, akanitumia DCI, akanifunga nikalala cell. Lakini tutaendelea hivyo hivyo, lazima hii Kenya tuisimamishe na Rigathi Gachagua na timu yake, si ndio? Watu wa Rigathi mko hapa, mko hapa, munasema awe president wetu, awe president wetu.
Asante.
Asante, asante, asante.
Thank you very much. Mheshimiwa Mejja Donk.
Harambee! Harambee!
Asante mama yetu Mama Jane. Asante sana kutoka Naivasha. Mejja Donk kutoka Nairobi.
Mmetokelezea namna hiyo. Mimi naitwa Meja Donk Benjamin Gathiro, mbunge wa kule Embakasi Central. Na sisi pale Nairobi tumezunguka. Nairobi inasema inaongea na lugha moja na wote wanasema ni one term. Hapa kwenu Ilasit mnasema nini? Mnasema nini? Na tunasema namna hii, ndio uongo iishe hii Kenya. Kasongo mas, Kasongo mas, ndio vijana wetu wawache kuuawa na waweze kujiexpress. Kasongo mas, kweli ama sio kweli? Ndio hospitali hii maneno ya SHA ndio turudishe NHIF na ifanye kazi. Lazima Kasongo afanye nini? Kwa hivyo mimi nawaomba watu wote wa Ilasit tukae pamoja, tupendane. Kura ya governor tukuje tupigie yote Bwana Seki, ama namna gani? Kura ya Seki nione, ya DCP nataka nione wale wa chama ya DCP, DCP, DCP sana, na Mungu awabariki.
Thank you. Asante sana, asante sana, asante sana. Mheshimiwa Gakuya. Mheshimiwa Gakuya, asante sana Mheshimiwa.
Irate Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Ruto aende nyumbani asiende? Aende asiende? Amepora Kenya hajapora? Amepora mashamba hajapora? Hapa Amboseli aliwata tunukia kaunti ya Kajiado, amepeana amekataa. Aende asiende? Aende asiende? Yeye kazi ya William ni kupora mashamba Kenya mzima. Ukienda kule kwetu Nairobi, amepora shamba ekari 2000 kule Ruai. Ukienda kule Transmara, watu wamepigwa mabunduki wakifukuzwa kwa mashamba. Ukienda Naivasha, amepora mashamba. Ukienda Mara, ameiba shamba kule porini, barabara ya wanyama amefunga na kujenga hoteli. Aende asiende?
Aende.
Aende asiende? Yeye amefika mahali ametupatia e-Citizen.
Thank you.
Yeye amekuwa mtu wa kupora na e-Citizen. Hospitali ya Nairobi inaitwa Kenya National Hospital. Yeye wakilipa pesa na e-Citizen, hiyo pesa hairudi kwa mahospitali. Leo hii Nairobi hakuna madawa, hakuna chakula. William aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Gakuya. Haya, sasa tuko na mheshimiwa kutoka Wandeto. Asante sana Mheshimiwa Wandeto.
Ilasit oye! Ilasit oye! Kasongo ni mwongo si mwongo? Kasongo ni mwongo si mwongo? Ni mwizi si mwizi? Aende asiende? Mimi nasikia hapa kwenu amewadanganya sana, si ndio? Aliwadanganya atawaletea maji, ameleta. Aliwadanganya ataleta mabarabara, ameleta. Sasa mimi nataka kuwatangazia ile ndume inaweza kaingia kwa uwanja ishindane na Kasongo ni Mheshimiwa Riggy G, si ndio? Si ndio?
Haya.
Wapi watu wa Riggy G? Wacha nione watu wa Riggy G, watu wa Riggy G. Harambee!
Asante sana.
Harambee!
Asante sana.
Ya pili na ya mwisho, yule mtu ambaye atawaletea ile maendeleo mnataka hapa Kajiado, mambo ya maji, mambo ya soko, mambo ya barabara, ni huyu Mheshimiwa Seki. Wapi duru ya Seki? Harambee!
Thank you.
Asanteni sana Ilasit, tunawapenda.
Senator Nyotu. Asante sana, tusikize Senator Nyotu.
Ilasit oye! Mimi natoka Murang'a. Kwetu wanasema ni one term. Hapa Ilasit mnasemaje?
One time.
Ati mnasemaje? Sasa sisi tunapinga William Ruto kwa sababu ni mwizi, ni muongo na ni muuaji. Kweli si kweli? Leo hii yako kwetu Murang'a kudanganya watu kule Githumu. Nataka nimwambie akitoka Githumu akirudi na Thika Nairobi, Apitie mahali panaitwa Kahaine ambako kuna kijana aliua, aambie wazazi atawalipa fidia siku gani. Tunaelewana? Pili, tumwambie uongo wake sasa umezidi, mpaka tukipatiwa statistics na kitu kinaitwa Kenya National Bureau of Statistics anakataa, anasema ati ni headlines zinakuwa sponsored kwa magazeti. So we want to tell William Ruto, please, when you go flaunting numbers and you want people to believe you, we can only believe the numbers given by the Kenya National Bureau of Statistics. Na tunakuomba tafadhali uwache wale wanafanya kazi pale, usiwafute kazi tafadhali, kwa sababu ya kusema ukweli. Na mwisho tukwambie kwamba umkome kabisa Uhuru Kenyatta, umkome kabisa Uhuru Kenyatta.
Yes. Ndio.
Wewe una tabia mbaya, una tabia mbaya za kutuma watu wako waende wakamshambulia Uhuru Kenyatta. We are asking you, William Ruto, you must now lock your attack dogs led by Moses Wetangula, your chief goon. Ni lazima Uhuru Kenyatta apatiwe uhuru kama Mkenya mwingine yoyote, na sisi tuko tayari kumlinda Uhuru Muigai Kenyatta. Ni kweli si kweli?
Thank you. Kweli.
Na mwisho, Senator Seki, mwisho, mmesikia Riggy G tunataka awe rais wa Kenya. Ni kweli ama si kweli? Riggy G ndiye mwanaume huyo, ni ile jeki, heavy duty jack, ile ya kuinua malori. Tunaelewana? Wangapi wanasema Riggy G awe president, awe president? Asanteni sana. Kidogo nusu dakika. Tukiwa shule tuliambiwa ticha ni mwalimu, chair ni gĩtĩ, window ni dirisha, arm ni guoko, Riggy G nĩ njamba ĩtagũraga guoya, Kasongo nĩ mũici na mũragani. Asanteni sana. Bwana Yesu awabariki.
Asante, asante Mheshimiwa Senator Njotu. Sasa hivi tuko na Mheshimiwa wa Kiambu, Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa. Karibu sana. Wapi mkono ya Mheshimiwa?
Hey, hey. Ilasit hoye! Ilasit hoye! Mimi nimesimama hapa. Mimi naitwa Karungo wa Thang'wa. Mimi ni seneta wa Kiambu na nimefurahi kufika hapa Kajiado. Na nyinyi Kajiado, tangu Friday nimekuwa Kajiado, jana Saturday na leo Sunday, na nimeona nyinyi kweli mnasema one term haki ya nani? Nyinyi ni watu ya one term. Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Unajua, nimesikia Ruto amesikia Riggy G amefika Ilasit hapa Kajiado, akamaliza mkutano yake haraka, akasema awekewe YouTube ati aone Rigathi Gachagua akiongea akiwa Kajiado, ndiye ajue ati ndio ajue ati watu wa Kajiado wanasemaje. Sasa ile kamera, unaona ile kamera ile ndio ya YouTube. Nataka tuiangalie, tuambie Kasongo, wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe. Tuko hapa Kajiado na hapa wanasema one term. Ayayaya. Nenywe. Unajua jana, tusikizane, jana Kasongo akiwa katika awarding ceremony ya wale wanaitwa content creators, aliomba msamaha kwa mtoto yake, ati sababu mtoto yake alikuwa anataka kwenda shule akasome mambo ya sinema, lakini Kasongo akakataa. Ati sasa jana alichukua fursa kuomba mtoto wake msamaha sababu hakumpeleka hiyo shule ya kwenda kusoma sinema. Sisi tunaambia Kasongo, vile uliomba mtoto wako msamaha, omba wa Kenya msamaha sababu umekula pesa yao, si ndio? Aombe msamaha. Hamutaki? Wacha nikwambie, wacha nikwambie, vile aliomba msamaha sababu watoto wetu hawajaenda shule. Pesa ya shule ati anapelekea mtoto, kila mtoto kwa shule shilingi 53 haki ya nani?
Akiua watoto wetu anawalipa 3 million. Tukiwapeleka shule anawalipa 53 bob. Inaonekana huyu mtu ako tu na haja na wale watu ambaye anaua. Si ndio? Inaonekana yeye ile alisema bottom, kumbe ilikuwa ukweli, anataka kutupeleka bottom, bottom huko chini. Leo tunamwambia vile uliomba mtoto wako msamaha, omba Wakenya msamaha sababu ya SHA haifanyi kazi.
Wamekataa, wamekataa, wamekataa msamaha.
Watu wa hapa Kajiado wamesema hata ukiomba msamaha wanakupeleka nyumbani. Si watu wamekataa ombe msamaha? Mumekataa? Hebu tuone wale wamekataa ombe msamaha Hey. Hata msamaha hamtaki. Hata mtaki aombe. Hiyo ni kumaanisha Kajiado wamemalizana na wewe William Ruto. Hata ile msamaha wamekataa. Na tunasema sababu wewe umeleta SHA haifanyi kazi, unaenda nyumbani. Umeua watoto wetu, unaenda nyumbani. Umeimba mashamba ya Wamasai, unaenda nyumbani. Uliwadanganya kuhusu Amboseli, unaenda nyumbani. Na hatutaki msamaha yako sababu watu wa Kajiado wamekataa. Wangapi wamekataa? Wamekataa, wamekataa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you, thank you. Dr. Mbae. Alafu sasa tupatie nafasi viongozi wa Kajiado waweze pia kusemea.
Haya, haya, haya. Mimi jina langu naitwa Dr. Peter Mbae. Mimi naomba kiti ya Senate huko Nakuru County. Nikasema kwa sababu Nakuru na hapa ni Rift Valley, wacha nikuje nijue watu wa Kajiado kama mnatuchezea ama mko serious. Mnasemaje ile seat? Kajiado mnasemaje? Wacha niwaulize swali. Nyinyi mnasema mko one term. Na Nakuru ndio one term zaidi. So kati ya Nakuru na Kajiado nani one term zaidi? Ah bana. Wa, hamjasikia? Kati ya Nakuru na Kajiado nani one term zaidi? Nani one term zaidi? Ya pili. Juzi tulikuwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tulikuwa pale Kitengela. Akaambiwa mheshimiwa, ukipitia barabara ya hapa Mashuru utafika kesho kutwa. Akaambiwa tupitie Emali. Mheshimiwa Rigathi Gachagua akasema, msikize, mimi kama wananchi wa Kajiado wanatoka hapa wanaenda huko, hata mimi nitapitia hiyo barabara mbaya ndio nione ni mbaya, nikuwe na mzigo wa kuwatengenezea barabara. Yule mwingine rais kazi yake ni kuingia na ndege, anarauchi barabara kama hii, anaenda na ndege, haendi ground, hajui barabara iko namna gani. Nipatieni salamu na nipatieni salamu, asanteni sana.
Haya, sasa tunampatia mheshimiwa kijana wetu. Haya, kijana wa MCA, simama, ingia. Na hapa ngoja kidogo kabla hujasimama. Hapa tuko na MCAs wengi. Tuko na mheshimiwa kijana wetu hapa Meitamei. Na ngoja kidogo, ngoja, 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 ngoja. Na huyu Meitamei ni MCA na ako DCP. Mheshimiwa Mwarabu ako DCP. Mheshimiwa Kitaika ako DCP. Kwa hivyo tafadhali wacha tuwapatie nafasi waseme. Haya, sema. Mpatie yeye.
Harambee! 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 Haina shida, watu wa Ilasit hoye. Mimi kwa unyenyekevu mkubwa sana, ni kweli Mwarabu ni wa hapa kwenu, lakini mnisikilize. Mimi natafuta kiti ya MCA hapa Rombo Ward, kwa hiyo naomba Mungu akitujalia mnipatie nafasi.
Asante sana.
Mimi nataka kuambia Jackson Angaine ni ngori kitu moja.
Asante. Haya, Mwarabu. Haya.
Nataka kuambia Angaine kitu moja.
Ngoja, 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 ngoja. Endelea. Endelea.
Mimi nataka kuambia Angaine kitu moja. Wewe Jackson Angaine ni ngori wewe.
Haya, ngoja, ngoja.
Wewe Jackson umekula pesa ya soko. Wewe Jackson Angaine umekataa kumaliza choo ya Entarara.
Haya, patia. Haya.
Tarehe 10 mwezi wa 9 tutakupeleka nyumbani asubuhi na mapema.
Haya, Mwarabu, Mwarabu, Mwarabu. Haya, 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 asante.
Ay, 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 ay. Ilasit oye! Ilasit oye! Haya, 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 kidogo tu, kidogo tu.
Kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu, kidogo tu. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Seki aingie asiingie? Riggy G aingie asiingie? Aingie ndani, ndani, ndani. Na Mwarabu je? Na Mwarabu je? Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema ni shauri lao. Mheshimiwa Riggy G, karibu hapa Ilasit. Hapa ni Rombo Ward na tunasema tunani president wetu? Riggy G aingie siingie? Aingie siingie? Aingie siingie? Seki aingie siingie? Seki aingie siingie? Nyeusi aende asiende?
Haya, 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 asante.
Nyeusi asiende asiende?
Haya.
Nyeusi aende asiende?
Haya, haya.
Harambee! Na ule jamaa wa hapa Rombo Town, na ule jamaa wa Rombo, mheshimiwa ule wa hapa, aende asiende?
Asante.
Aende asiende?
Haya.
Mwarabu aingie asiingie?
Haya, Mheshimiwa Kitaika.
Aingie asiingie?
Kitaika.
Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Kitaika, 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 Kitaika. Wewe hapana Kitaika. Wewe hapana Kitaika. Wewe hapana Kitaika. Ngojea kidogo Kitaika ingie. Kitaika. Haya, Kitaika.
Harambee!
Haya, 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 haya. Haya, sawa, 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 sawa.
Asante, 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 asante.
Haya.
Asante. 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 Haya.
Haya, sawa, sawa, sawa. Tumeona.
Haya, sawa, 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 asante.
Haya, sawa. Ongea sasa, ongea, ongea.
Alo, harambee.
Ongea.
Harambee. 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 Basi sasa kwanza mimi ningeshukuru sana Bwana Seki ambaye ndio gavana wetu. Tuseme Seki for governor. Seki for Seki for Riggy G for Riggy G ni nani? Ndio rais wetu, si ndio? Alafu tuko na Parashina kama mbunge wetu Pash. Alafu tuko na Kitaika, mtu wa maendeleo. Asante sana, Mungu amani awabariki. Amina.
Asante sana, asante. Haya. Tumpatie Mashua. Mheshimiwa Mashua. Haya, Mheshimiwa Mashua.
Harambee! Watu wa Ilasit, naomba tu kitu kimoja tafadhali. Naomba tu kusema kwamba watu wa Ilasit tumeteswa. Hapa ndio ilikuwa soko yetu zamani na ikakuwa grab imeenda. Mimi nataka kumtuma watu wa Mwarabu, watu wa Mwarabu, nyinyi ni watu wa nyumbani.
Omba, omba, omba kura. Ngojeni, ngojeni. Ngojeni kidogo.
Nyinyi ni ndugu zangu.
Haya.
Mimi naomba 2027 muache Katambe. Mwarabu ni Man U, mimi ni Arsenali. Muache Katambe.
Haya, asante.
Harambee!
Thank you.
MCA 2027. Ngoja nikuwa wapole.
Asante. Haya, asante. Haya, ngoja sasa tumemaliza MCS. Haya, ngoja watu wa MCS. We ngoja kijana, we ngoja, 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 ngoja. Asante, asante sana. Wacha sasa tusikize women rep wetu. Mheshimiwa Ann, ingia hapo sasa. Ann, haya ngoja, ngoja vijana wetu, ngoja, ngoja, ngoja.
Harambee! One term! One term! Aya, asanteni, asanteni, tutulie kidogo, tutulie kidogo. Majina yangu ni hayo, ni Anna Shipai Monirei. Mimi natafuta hicho kiti cha women rep. Tunataka kurudisha heshima kwenye kiti ya uongozi ya wamama. Wapi mikono ya mama? Wapi mikono ya mama?
Asante.
Asante sana, asante sana.
Haya. Mheshimiwa Tito. Mheshimiwa Tito, hao ni women rep wetu.
Haya, kidogo kidogo, wacha hiyo. Haya, wacha tumemalizana na mambo ya Mwarabu.
Sawa sawa.
Haya.
Harambee! Lasit oye! Basi kwa majina pia mimi naitwa Tito Josephine, nawania kiti ya Women Rep, na tunasema tunataka kufukuza Kasongo nyumbani pamoja na kunguni zake. Sawa sawa. Asanti sana.
Asante sana. Haya, Mheshimiwa Gen Z wetu Naila, karibu sana. Haya, ngoja tungojee kidogo.
Tulieni, tulieni. Harambee! Gen Z mpo? Gen Z mpo? Gen Z apewe women rep asipewe? Apewe asipewe? Naitwa Naipamba Ira, natafuta women.
Mi nataka tuangalie ile microphone pale. Nataka tuseme yote yawezekana bila Ruto. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Daniel Kanchori. Mimi ni wakili, nasimama senator katika chama cha kitaifa cha DCP. Mimi ninataka kuuliza swali moja. Ngoja, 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 ngoja. Watu wa Ilasit, mimi nasikia nyinyi ndio mko na State House Controller. Ati kwenu mnakulanga chapati na karanga kila siku. Ni ukweli? Mnasaidi wangu hapa? Na Katoa anataka kuwa governor. Mtampea governor ama aende nyumbani? Sema Katoa aende nyumbani. Haya, ya mwisho. Kuna watu wanasema ati hapa Kajiado ati watajaribu kuleta furugu furugu kidogo. Kajiado ni sura ya Kenya. Kenya na mlima Kilimanjaro tumefanya imekuwa moja. Na mlima wetu ni Rigathi Gachagua. Chama yetu ni DC. God bless.
Asante sana, asante. Anatafuta kiti ya senator, amesahau kusema hivyo. Asante Mheshimiwa Manje. Haya, ngoja kidogo tumpatie Mheshimiwa Manje aseme jambo.
Halo, halo. Harambee! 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 Basi mimi naitwa Mheshimiwa Manje. Mnajua yule mbunge wa kutoka Kajiado North. Nilikuwa mbunge pale tangu wakati wa Saitoti alifariki, mimi nikachukua. Election iliyopita niliungana na Kedenye awe governor na mimi mdogo wake. Lakini tukaja huku ground, mkasema pengine sasa wakati huu kwa hivyo ni wakati ni huu. Sasa wakati huu nawaomba kiti ya senator ya Kajiado County. Ile kazi nilikuwa nimefanya Kajiado North, nataka tufanye hapa kaunti yetu ya Kajiado yote. Mtafanya hivyo? Kura ni Mheshimiwa Manje. Alafu niwaambie andũ a Rũitogito, nĩ mũĩ twaragia kĩmwe kuma Ngong'u nginya Rũitogito. Kaĩ mwacenjirie atĩa? Nĩ ndĩraririkana tene twarĩ na kansela wetagwo Njenga. Nĩ mũramũririkana Njenga Njũgũna 1972. Ũguo no nginyagia mũnyitane, mũtikenderio guoya, tũrũgame nĩgetha tũhote gwĩteithia. Githĩ tiguo? Harĩa Kajiado rĩ, mbeca iria irĩagwo rĩ, tũtingĩtĩkĩra mũndũ oke arũgame rĩngĩ, mbeca iria ararĩaga athiĩ agerie kũrora Senate. Ũguo rĩ, nataka hiyo kiti ya Senate tuhakikishe ya kwamba imeendelea. Naitwa Mheshimiwa Manje. Thank you very much.
Asante. Kuna kijana wetu ndiye atatumalizia, anaitwa Benson, sema jambo.
Harambee! Harambee! Basi kwa majina yangu naitwa Benson Saruni. Harambee! Mimi natafuta kiti ya Member of Parliament Kajiado South, na tuko nyumba moja, na hapa katika hii nyumba yetu nimesikia kuna mwingine anaitwa Parashina. Hakuna wasiwasi, akuja kwa kiwanja tupigane. Harambee! Akuja wapi?
Asante.
Tuonane wapi?
Asante.
Harambee!
Asante sana.
Acha kujificha huko, akuja kwa chama, ingia katikati.
Haya.
Harambee!
Haya.
Asante sana watu wa Ilasit.
Mungu awabariki sana. Tumesema kiti ya gavana ni ya nani? Kiti ya gavana ni ya nani? Kiti ya gavana, haya, kiti ya seneta ni ya nani?
Asante, asante. Thank you very much. Asante.
Asante, asante.
Thank you very much. Asante Mheshimiwa ambaye atatumalizia hapa, tutampatia Mheshimiwa wetu wa Loitoktok Kuku Ward, Mheshimiwa Lemomo. Wapi mikono ya Lemomo?
Bas.
Hapo ndio itakuwa ya mwisho, na kisha baadaye nitamwalika Mheshimiwa kiongozi wetu, kinara wetu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua atatumalizia. Asanteni sana. Mungu awabariki watu wa Loitoktok, watu wa Ilasit, watu wa Rombo.
Asante.
Mungu awabariki. Kumbukeni Seki 2027 na kiti ya gavana. Asante sana.
Bas, harambee. Nikisema harambee mnasema one term. Sawa sawa. Harambee. Harambee. Mimi niko na sababu mbili ya kusema hivyo. Sisi tuko hapa boda. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hapa tuko boda. Uchumi ya Kenya imeharibika. Tukienda kununua dawa moja, polisi anatufuata mpaka ndani ya mashamba. Ukienda kununua peremende ili uje upate shilingi 2, polisi anatukimbiza. Kasongo alipokuja hapa alisema barabara itaanzia hapa ikienda Taveta. Kwa sababu ya wivu wakaenda kuanzia Taveta. Sisi si watu ama sisi pia ni wanyama? Sisi ni watu. Ya mwisho alikuja akatukusanya Wamasai 20,000 pale Amboseli. Akatuambia anatupatia Amboseli. Alipomaliza sherehe tukamvalisha mashuka, tukampigia makofi. Alipoenda huko akaenda kupeleka kesi kotini. Saa hii hatuna Amboseli, kesi iko kotini. Na kesi ya koti inaweza enda miaka 20. So asituambie ametupatia Amboseli juu hatuna. Hiyo Amboseli tunasema kwa njia yoyote, tukipata serikali ingine Amboseli tunarudisha. Kasongo ni one term, si one term. Ni one term, si one term. Amebadilisha system ya kitambulisho. Sasa hivi vijana wetu wakienda kuchukua vitambulisho